Mstari ambao umenigusa ni sura ya 37 mstari wa 26. Anasema sura ya 37 mstari wa 26. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Katika sura hii ya 37 tumeona jinsi ndugu zake Yusufu walivyokuwa wameenda kwenye kuchunga. Yusufu alikuwa mtoto wa Yakobo na alikuwa ni mtoto pekee kwa wakati huo wa mama yake, ambaye ndio wa mke ambaye yeye alikuwa amempenda. Sasa yule mtoto kwa kuwa alikuwa anapendwa sana na baba yake, ndugu zake mara nyingi walikuwa wanamuonea wivu. Na katika mstari huu wa 26 ndio unapokuja kuona kwamba baada ya kuona wamepanga njama za kumuua, alitokea Yuda ambaye alikuwa ni miongoni wale ndugu zake Yusufu. Yeye ndio akaona kwamba inafaa nini kumuua, kwani tusimuuze? Basi hapa nimeguswa kwamba kumbe katika familia, labda katika ndugu, mnakuwa ndugu wengi, wanaweza kawa wote wana hofu juu yako kutokana na mambo haya ya familia zetu. Nakuta mtoto fulani anapendelewa. Kunakuta mtu wanapanga jambo ovu wa kumfanyia, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa tayari ameshamwandaa Yusufu ndio aendeleze lile taifa la Israeli katika ukombozi, akaamua kumlinda kwa namna moja, akamtumia Yuda kumlinda kutokana na zile hila ovu za ndugu zake. Kwa hiyo kitendo cha kuamua kwamba asiuawe auzwe, tayari pale Yuda alikuwa amemuokoa Yusufu katika janga hilo la kuuawa. Kwa hiyo hapo najifunza kwamba Mungu anaweza akamtumia mtu katika jamii yenu hiyo hiyo. Hata kama mfano kama inaweza katokea wezi, labda umeenda sehemu alafu unakuta vibaka wako sita na wanapanga, wana mapanga kabisa, wanapanga. Kwa sababu mimi ilishai kunikuta hiyo. Nimekutana na vibaka kama sita hivi. Basi wana mapanga yao, yani wamenikimbiza. Katika kukimbia mpaka nikaona hapa hawa wana nia ya kuniua kweli. Lakini ilitokea mmoja akasema, mwacheni, mwacheni huyo. Kumbe yule mtu alikuwa ananijua. Umeona? Kwa hiyo akaona kwamba yani haina haja ya kumkata kata. Maana huko alikuwa kwa kipindi hicho alikuwa anakata sana mapanga miaka hiyo ya 2015. Walikuwa wanakata sana watu mapanga, yani ukutana naye hawezi kukuacha salama. Lakini wale walikuwa wananikimbiza wawili, ikatokea mtu nyuma yao anamwambia mwacheni, mwacheni. Umeona? Lakini mpaka wananifikia, bahati mbaya ndio nikaanguka nikavunjika mguu kabla hawajanigusa. Lakini kumbe inawezekana ile ndio ikawa kona yangu. Kwa hiyo kwa hii imenigusa kwamba kumbe inawezekana watu wakawa wamepanga hila ovu kwako, lakini akatokea mtu mwingine miongoni mwao mle mle akaweza kukuokoa na hilo. Kwa hiyo Mungu hapo anakuwa amekuokoa, amepanga kwamba siku hiyo usipate matatizo yoyote, yani usiuawe au usikatwe, lakini amemtumia mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui mimi nilikuwa naomba tuishie hapo. Hakuna mtu anataka kuongeza? Karibu kaka. Mimi naomba huyu kaka wa mwisho. Kwa sababu tumeshavuka muda na kwa kuwa tulichelewa kuanza, at least tunaweza tukawa tumefanya kitu. Karibu kaka.